Kwa sababu najua your blessing you supposed to be holding continuously. Yanataka mtu anapobarikiwa sio amebarikiwa tu leo, abarikiwe leo, abarikiwe kesho, abarikiwe na kesho kutwa. Ndicho ninachokitaka. Sasa unaweza ukatishwa ukapewa mzigo mkubwa sana wa baraka au mzigo mkubwa sana wa muujiza. Unawezaje kuubeba? Ndilo ninachotaka kuzungumza mchana huu wa leo. Yesu asifiwe sana. Jinsi ya kutunza muujiza wako. Mbona mchungaji, mimi bado sioni kama nimebarikiwa? We tulia, umeshabarikiwa, maana vitu ni vya rohoni. Usiwe mtu ambaye yuko kwenye mwili. Tunazungumza na watu wenye safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kwa neema ya Mungu aliye hai, wote mtaenda mbinguni katika jina la Yesu. Ili mfuate kanuni na taratibu za Bwana, mnaiona mbingu katika jina la Yesu. Either they like or not, you going to see your Jesus in the heaven. Unaenda kumuona Bwana. Baba yako amesema nimekuumba kwa mfano wangu mimi. Mungu yuko juu, kwa maana kwamba hapa duniani ni sehemu ya kupita tu, lakini sehemu ambayo Bwana ameenda kukuandalia makao ya milele ni mbinguni. Si kama unanielewa? Kwa kamata hichi ambacho nataka nikuhubirie asubuhi ya leo. Mungu azidi kukubariki. Jinsi ya kutunza muujiza wako. Kwanza kabisa lazima utambue kwamba Mungu wako ni Mungu wa aina gani. Mungu wetu asili yake ni Mungu mwenye wivu. Tuko sawa sawa? Ana wivu zaidi ya mume wako, ana wivu zaidi ya mke wako ambao unamfahamu. Kama jinsi ambavyo utamani mke wako ajue kwamba una mwanaume mwanamke mwingine, ndivyo hivyo Mungu asivyotaka uwe na miungu mingine. Yesu asifiwe. Kama jinsi ambavyo ukiona umechelewa kuja nyumbani kwako, unajificha ficha ili angalau mume wako asikuone au mke wako, ndivyo hivyo Mungu anavyotaka ukiwa unachelewa katika ibada, unaharakisha, usirudie tena. How can you hold your miracle? Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata kama nikikuombea, si nikakufungua, si nikafanya nini, kama hujui kutunza hiyo baraka, you finish. You finish your, kama Nigeria. You finish your, hallelujah. Lazima nikuili Mungu akianza kufungua kwamba mimi nilikuwa mgonjwa na sasa nimepona. Unawezaje kuhold huo uponyaji wako? Nilikuwa sijaolewa na sasa nimeolewa. Unawezaje kulea ndoa yako? Oh, glory to God. Cha kwanza cha kutambua, lazima ujue kwamba Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na ule mstari wa 15 inasema kwamba kwani Bwana Mungu wako aliye katikati yako ni Mungu mwenye wivu, isije ikawaka juu yako hasira ya Bwana Mungu wako akakuangamiza kutoka juu ya uso wa nchi. Tambua hilo. Tambua hilo. Kwa maana kwamba ni kweli umebarikiwa, ni kweli umepona, ni kweli umeinuliwa, lakini tambua kwamba Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Tutaelezana tu baadaye, usiwe na haraka. Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini pia kitu cha kutambua, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 12 na mpaka 18. Ama nisome hapo. Ama nisome hapo. Nimesema Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12 mpaka 18. Biblia inasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri. Misri maana yake ni utumwa, ni shida, maradhi, magonjwa, upatu na kadhalika, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka wa moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, Aliyekulisha jangwani, kwa maana wasioijua baba yako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili aifanye imara agano lake aliyowapa baba zako kama hivi leo.
Amina.
Hapo yani kama mtu ambaye yuko rohoni kashaelewa kila kitu.
Amen. Amen.
Kila kitu.
Amina.
Kwamba ulikuwa mgonjwa umepona, si kwa sababu akili zako au uzuri wako ndio uliosababisha umepona. Yupo Mungu aliyesababisha kwamba ukapona. Kuna wakati uliteseka, ulikuwa jangwani, hakuna maji uliyokuwa umeyapata, lakini Bwana akaleta maji ndani mwako. Ni Bwana amefanya. Miujiza uliyoipata leo usije ukachukulia poa. Yupo mwanaume aliyesumbuka kwa ajili yako. Kuna mtu ambaye ananielewa asubuhi ya leo. Muujiza uliopata leo ujaribu kuubeba.
Amina.
Wapo watu wengi walitamani kupata muujiza uliokuwa nao leo, lakini hawakuweza. Lakini kwa sababu Bwana ameona unafaa kupokea muujiza, ndio maana anakuambia kwamba usije ukatumia akili zako. Hebu jua kwamba ni Bwana aliyekupa utajiri. Ayaya.
Amina.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Ili somo linastahili watu kama nyinyi. Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ninaongea kwa uchungu kwa sababu kuna watu najua wataenda kubarikiwa.
Amina.
Wanadamu ni wepesi sana kusahau. Tunajipinda, tunafunga, tunaomba, lakini mtu anakuona you are nothing my brother. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja. Ishara na maajabu ambayo Bwana amenipa. Kuna mama mmoja alikuwa yupo pale General Hospital. Alikuwa ana more pregnant. Nyewe wanawake mnajua hizo zinaitwa mimba za zabibu. Tumbo lini, yani unashangaa tu tumbo linatuna. Kupima hamna mimba. Akawa ameshalipa ile operation. Majira saa 8 nikapigiwa simu, nikaenda General, nikawasha gari langu nikaenda. Pale General hakuna sehemu ya kuombea, nikamwambia ingia kwenye gari langu humo humo. Mimi gari langu ni madhabahu, ingia humo. Nikamfungulia Biblia, nikamwambia soma kitabu cha Luka 1:37. Sema kwa kuwa kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Nikamwambia soma mara 7. Akasoma pale, nikakamata tumbo nikaomba pa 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 pa. Nikamwambia kwamba sasa hivi ni saa 8, itakapofika saa 10 jioni damu zitaanza kutoka. Hicho kilichomo humo kwenye tumbo lako kitatoka. Ni kweli ilipofika saa 10 damu zikatoka. Yesu asifiwe. Zikatoka pale muda wa masaa 2. Ilitakiwa ingizwe kwenye operation. Wanashangaa tumbo likawa limeisha. Wakamtoa kwenye gazeti, mtu apona kimaajabu. Alitoka. Wala hata mimi sikuandikwa, lakini najua ni Bwana aliyefanya.
Amina. Amen.
Baada ya yule dada kupona, akaacha kuja kanisani, akaanza kunitangaza, yule jamani Freemason. Haiwezekani kila kitu anachosema kitokee. Kwani mimi nilishindwa kupona hospitali? Nikamshukuru Mungu, nikasema Baba na ijulikane kama. Akaja kuja kanisani mwaka mmoja, tunapozungumza sasa hivi tayari yuko chini. Usicheze na muujiza wa Bwana. Kilichopatikana kwa maombi kinatunzwa na maombi. Mume wako umempata kwa maombi, hold him in your prayer. Naongea na watu wenye akili timamu, ni wachache wanaonielewa. Inatakiwa ubebe muujiza wako kwa maombi aliye hai, ubebe muujiza wako kwa ajili ya Bwana aliye hai. Usije ukajiona kwamba kwa sababu mimi ninaweza kuomba, kwa hiyo sistahili kuomba. Blasa, utapigwa. Si unanielewa? Pengine hali uliyokuwa nayo ni kwa sababu hauna moyo wa shukrani. Unachukulia vitu ni kawaida. Hapa kwa Mungu hakuna kawaida. Mwanaume wanashughulika. Unajua jinsi gani Mungu anavyoombea, anavyoponyesha watu? Unajua hiyo operation? Daktari ukienda mpaka akupime sindano, si akupime joto, lakini do you know how the process of my Lord Jesus? Unajua jinsi gani mtu anavyoombewa mpaka hiyo pepo nasema ninaungua, ni uone unaona kuna moto.
Unaonaga kuna moto? Huo moto unatoka wapi? Ni process ya Mungu anayoifanya kwenye ulimwengu wa roho.
Amen. Amina.
Usichukulie poa. Yaani kama unajua kwamba bado hujaokoka, endelea tu kula maisha. Endelea tu, lakini ukishajua kwamba umeokoka, usichukulie poa neno la Mungu.
Amina.
Mimi nawaambia wengi sasa hivi watu wanachukulia mambo ya Mungu kama ni ya msiara masiara fulani. Tukikwambia kwamba Yesu anaweza yote, anaweza kweli.
Kabisa. Kabisa.
Kwa ni wewe mwenyewe unavyojiweka kwamba unamchukuliaje Mungu. Unamchukulia Mungu ni kama simu, kwamba ya kumpigia bibi wako, hello, nimekumisi, niko hapo Manzese darajani. Wewe Mungu, kwamba unaenda kanisani kama unavyotaka wewe. Sijui naongea na watu wenye akili timamu. Kwamba unamchanganya, unamlinganisha Mungu ni kama mganga wa Kongowe. Sikiliza, yupo mwanaume aliyoshinda mauti, Jehova aliye hai, ambaye anajua mwanzo wako na mwisho wako. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Yuko tena asubuhi ya leo kuja kukarabati moyo ya mtu mmoja mahali hapa. Injili za kudanganya imetosha. Wana wa Israeli walisema kwamba tumezunguka mlima huu, sasa yatosha. Nami ninasema kwa jina la Yesu, imetosha katika jina la Yesu Kristo. Muujiza utakaopata lazima ujue jinsi gani ya kuutunza.
Amen. Amen.
Kuna wakati lazima usimame, hata kama mke wako hakuelewi, lakini akikuelewa Mungu inatosha. Hata kama mume wako hakuelewi, akikuelewa Jehova inatosha.
Amina.
Sijui kama unanielewa. Vijana wenzangu, wakati ni huu. Nimetoa historia yangu ili mjue kwamba nimetoka wapi. Yesu asifiwe. Mimi ndio yule nilikuwa siwezi kusoma Biblia, lakini leo kitabu kizima kiko kwenye moyo wangu. Ni Bwana amefanya, wala si mwingine. Sijui kama unanielewa. Kwani mimi nilishindwa hiyo 50,000 niliyotoa hapa, nilishindwa kwenda kula bata? Unakula vizuri, maisha yanaenda. Si ndio? Ukipiga nauli ya kwenda kule na kulala gesi karibia si 300,000. 300,000 unajua ni kubwa. Mshahara wa mtu ujue. Nilishindwa kupiga vitu vya fulani, lakini kwa sababu ya Bwana ninatoa. Hoya baba baba. Kwa sababu ya jemedari ninatoa. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna Bwana ni kwa sababu gani? Kwa sababu ninatunza muujiza ambao Mungu alinipa. Mimi ambaye nilikuwa nimekataliwa, jinsi gani ninavyotunza muujiza wangu. Kwa maana unaona ninang'aa kwa sababu Bwana yuko ndani mwangu. Kuna mtu ambaye anaguswa hapa? Labda hakuna mtu anayebarikiwa hapa. Labda hakuna mtu anayebarikiwa hapa. Haleluya. Yesu yuko mahali hapa, anataka kukutendea wewe.
Amina.
Sio, mnanielewa? Jesus is our savior. Mimi nawaambieni ukweli, nawapa siri jamani. Hivi mnataka nihubirieje? Ni mmoja wapo ya mtumishi, sijisifu, bali nakwambia ukweli. Mimi ni mmoja wapo ya watumishi wanaopewa sana maelekezo na Mungu.
Amina.
Nakupa siri. Nakwambieni ukweli. Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi kufanya jambo kwako bila kukujulisha wewe. Tatizo ni wewe usikii.
Kabisa. Kabisa.
Nakwambia ukweli. How can you hear your God? Si kama unanielewa? Kwa muujiza unaoenda kufanyiwa leo, jaribu jinsi gani ya kuishi. Jaribu kujua jinsi gani ya kuutunza. Nataka tu nikupe vitu vichache. Vipo vingi sana. Nataka nikupe vitu vichache kwamba ni namna gani ya kuweza kutunza muujiza wako. Namna gani? Lazima nikufundishe njia. Zipo njia nyingi sana wapendwa, lakini nataka nikupe tu zile chache ambazo zitakusaidia. Namba moja, jinsi gani ambavyo unaweza kutunza muujiza wako. Namba moja, mtafute Yesu hata kama umeshatendewa. Mtafute au mfuate Yesu hata kama umeshatendewa. Yesu asifiwe sana. Mfuate Yesu au mtafute Yesu hata kama umeshatendewa. Kuna watu wengine Wanatafuta sana miujiza kwa miaka mingi sana, lakini Mungu anakuja kuwatendea. Lakini wakishatendewa tu, bye bye. Baba, huo muujiza wako hauwezi kufika Kanani. Hauwezi kufika Kanani, hata bahari ya Shamu hauwezi kuvuka. Baada ya kuzama watesi wako utazama wewe. Sio, unanielewa? Na ndio maana kuna watu wanaweza kuwatafuta sana watoto, na hangaika nipate mtoto, anaenda amehangaika kwa waganga hamna kitu. Kahangaika si wapi hamna kitu. Umeonga, lakini kuna siku utakutana tu na kamtumishi kajabu ajabu ambapo ulikadharau. Mungu akamuongoza ukapata mtoto. Haleluya. Baada ya kupata mtoto ukadharau kuja kanisani. Mtoto wako anaweza akafa. Ukaanza moja. Sio kwamba mtumishi yule hana upako, ni kwa sababu Mungu anataka kwanza umjue kwamba yeye ni nani.
Amina.
Ujue yeye ni nani. Mungu atafutwa wakati wa matatizo. Yaani hapa tumesoma Kumbukumbu la Torati, yasema kwamba utakapokuwa umekula umeshiba, umejenga nyumba yako, usije ukasema ni kwa sababu ya akili zangu, bali jua ni kwa sababu ya Bwana mwenye nguvu akuongozaye ili upate utajiri.
Kabisa.
Naongea kwa uchungu kwa sababu wengi watu wa Dar es Salaam huwa wanaangamia kwa staili, wanafuata mikumbo mno. Nabii fulani huyo anaomba nini? Anaomba kucha, ngoja ninazo. Yaani utaombwa mpaka makoko. Muujiza ni wewe mwenyewe.
Amina.
Kwa sababu bila kuwa mahusiano mazuri wewe na Mungu hakuna muujiza unaotendeka, asikwambie mtu. Ndio maana Biblia inasema kwamba lakini watu wangu wataishi kwa imani, mwenye haki wangu.
Amen. Amen.
Kwa kama huna haki kwa Mungu, you are nothing. Si unanielewa? Hakuna muujiza ambao mtumishi wa Mungu anaweza kuufanya bila Mungu kuupitisha.
Amina.
Kwa mimi natenda miujiza? Sitendi mimi miujiza, anayetenda miujiza ni yule aliye ndani mwangu. Kwa hiyo aliye ndani mwangu ambaye ni Mungu aliye hai, wewe ndio unatakiwa uwe sawasawa na Mungu ili atende.
Amina.
Sasa endeleeni kuabudu wachungaji. Yaani je nikute mtu unaniabudu mimi na kukamata na kupiga makofi. Mimi naona baba, baba, baba wa kuabudiwa ni Mungu. Yaani hizo laana sizitaki kabisa, usiniletee uchuro mimi. Mimi naona eti unatandika mpaka kanga ili apite. Ni nani yeye? Mwenye kutandikiwa kanga ni Yesu Kristo alivyoingia Yerusalemu. Naombeni mnisamee, mimi nahubiri injili ya kweli imenyoka. Sitaki ujinga mimi. Yesu asifiwe. Yaani si watu mkoje, mnashindwa kuheshimu hata wame zenu, mnaheshimu wachungaji. Kwani upumbavu ambao umepitiliza. Usiniletee mauzauza mimi kanisani hapa. Yesu asifiwe. Hivi vitu vyote vinatofautiana. Yesu asifiwe sana. Lazima umheshimu mtu ambaye unaishi naye. Kwa sababu baba yako na mama yako wao walikuzaa, kazi yao imeisha. Lakini mtu ambaye unaishi naye maisha ya milele, ambaye mpaka Mungu awatenganishe, ni mke wako na mume wako. Si unanielewa? Mtu nakuta umeolewa lakini bado nimemiss mama yangu. Si uende sasa kwa yeye. Tunaenda wapi kanisa la leo? Hakuna injili kama hizo sasa hivi, hamna. Utazitafuta kwa tochi sana, huwezi kuzipata. Wewe ngoja. Natamani hata mtu aje aguse niambie mchungaji, natamani nikupe milioni 130 ufungue kituo cha redio, cha TV. Watajua tu. Nina hasira, nitawasukumia injili. Mpaka atasema hiki jamaa kametoka wapi? Nimetoka mbinguni na nimekuja duniani kufanya kazi ya Mungu.
Amina.
Fikiri naogopa eti matumbo yao. Kwamba ukiwa mchungaji mpaka uwe na kitambi. Sasa sina kitambi lakini na upako. Kwani ananitisha nini? Yaani upako wa kuungaunga wa Nigeria? Mwanangu nishaye kupigiwa simu nitoe milioni moja, milioni moja na nusu niende South Africa nikapewe upako wa kijinga. Nikasema sifanyi. Upako hakuna mtu anayetoa, upako anayetoa ni Mungu aliye hai. Mimi nina siri nyingi sana, hata sijamwambia mtumishi wa Mungu. Mnaweza hata kumtaja hapa. Mtumishi wewe ndio Pastor Maro, eh. Tunakujua wewe una anointi sana, lakini utasubiri sana. Kabisa mtumishi anaitwa prophet. Anajiita prophet. Maana siku hizi hawajiiti mnabii, prophet.
Si jina lina hadhi labda linabadilika. Pumbavu mmoja usiokuwa na ndala kichwani. Eti twende si Zambia, si tupite. Kumbe kuna njia ya kupita Zambia unaenda mpaka nani? Nilijua hivyo. Kwamba hiyo si 500,000 nina nauli na kumbe kuna uwezo kupanda tabasi kumbe unafika. Yaani alinicholea mpaka ramani. Kienda pale unampa baba. Tena huyo jamaa, ngoja niwaambie sasa, navunja niseme nisiseme. Napenda ubea. Kuna, nisikilize kwa makini. Kuna mtumishi mmoja, mimi nasema fake, aliigiza kwamba amefufua mtu. Anaitwa Sinkwan Nwankwa Sinani. Lakini hiyo simeshawahi kusikia kwamba wameleta pale amefufua mtu, anafufuka kwenye jeneza yule amefufuka, ndio huyo sasa. Walitaka alifanye connection niende kwake. Na niwaambie kitu kilichotokea. Ilikuwa ni mwaka 2019 sijui 10 na ngapi. Mimi nilimwambia Mungu, umedhalilishwa vya kutosha.
Kabisa.
Hebu naomba huyu mtu aliyeiti kwamba amekufa afe moja kwa moja. Unajua alikufa? Mlipata stori zake? Alikufa. Ilipita wiki chali. Yesu asifiwe sana. Jamani, naombeni watoto wangu wazuri. Upako wa mtu, upako wa Mungu haununuliwi kwa fedha. It's for free my brother. Inaniuma sana wakati nahubiri namna hii, natoka jasho namna hii, lakini mtu bado haelewi. It's free. Ni wewe tu na Mungu wako basi. Wewe tu na Mungu wako. Mimi pale nimepanga loji kwa hapo. Naona tu watu wanapoingia pale na mademu. Lakini chumba changu nilimwambia usinibadilishie hata shuka. Na mimi natembeaga na shuka na mito yangu. Yaani si ndio wale wazee wa zamani zilipendwa. Usibadilishe chochote kwangu mpaka naondoka hapo. Kwa tayari. Wewe nakwambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Oh, kwani kitoka mtumishi? Yaani huko napiga maombi sinaga habari. Yesu asifiwe. Kwa pamoja kwamba ni loji ya manini manini, lakini chumba changu ni madhabahu ya Bwana. Si unanielewa? Na nifanye chochote kwa sababu ananidai. Pale ni kwangu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, miujiza ya Bwana is for free. Hapo mnisamehe kama mna baba yenu mwingine ambaye anauzaga vitu hivi. Lakini for me I know miaka 21 kwenye huduma, huduma ya Mungu is for free. Si unaelewa? Ni free kabisa. Na ili Mungu akutendee, haya ndio nayo kufundisha uwe nayo kwamba jinsi gani ya kufanya hata kama umetendewa, Mungu mfuate. Mfuate. Kwa nini? Kitabu cha Luka, ile Luka sura ya 18 mstari wa 35 mpaka 43. Luka 18:35 mpaka 43. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Biblia inasema kwamba ikiwa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na aliposikia mkutano wakipita, aliuliza kuna nini? Wakamwambia, Yesu Mnazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. 43. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huko.
Huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu.
Amen.
Baada ya kuponya alifanya nini? Alimfuata. Pe Yesu makofi. Kwa kila kitu kimeandikwa hapa. Oh, mchungaji naomba uniombee, si niolewe, si na nini. Lakini ukishafunga ndoa unamblock mchungaji. Pumbavu zako, tuone kama itadumu hiyo ndoa. Sidharau watu walioketia pale. Nakwambia ukweli. Haya mtumishi, yani nyoka hivi, hata kama utakuwa na wawili hao hao ndio Mungu aliyokukusudia. Kwa sababu Mungu anasema usione kwamba mlio wachache, kwa sababu ninyi ndio niliokusudia kuwapa ufalme. Kuna mtu naongea naye hapa.
Amina.
Hatuna habari na kusanyiko la watu wengi. Mungu ana haja na roho ya mtu mmoja ambaye ni kweli. Mungu akisema ni nani kati yenu ambaye akiwa na kondoo 100 akampoteza mmoja, asiyewaacha wale 99 kwenda kutafuta mmoja aliyepotea?
Kweli.
Wanatishwa na makusanyiko. Hata nzi wanakusanyika.
Kabisa.
Na nitisha na kusanyiko. Hunitishi mimi, yani sikiliza, yani singine uzoefu nilionao, lakini kwenye huduma mwanangu sasa hivi nilivyo mimi ni chuma. Mimi nakwambia, yani hakuna muujiza ambao unaweza katishika nao. Yani unitishi hata kama unatembea sina gari linaning'inia linatoa video. Yani unitishi. Sio, unanielewa? Inatakiwa wewe mlokole wa sasa umejaa na Roho Mtakatifu, hutishwi na jambo lolote. Sio, unanielewa? Nataka watu ambao ni majasiri. Mungu anasema kwamba wenye haki wangu ni majasiri kama simba. Na anasema kwamba toka enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa wenye nguvu huteka ufalme wa Mungu ambaye ni wewe.
Amina.
Unalegea legea tu, unalegea legea tu. Yaani kidogo tu, yani hata huwezi kuomba, yani uko tu, lakini kwenye vigodoro, yani tucheze, yani tucheze cheze. Lakini kwa Mungu hoi, umepigwa na mapepo. Upone katika jina la Yesu. Nasema upone katika jina la Yesu. Haleluya. Unaweza ukawa umeolewa na mwanaume pengine kwa bahati mbaya ambaye haeleweki, lakini wewe simama kwa ajili ya kubadilisha mume wako. Unaweza ukamwambia Bwana anasema wewe utabadilisha mwanamke, wewe utabadilisha mwanaume. Ndio. Jamani, nikwambie kuna watu wengine tumeolewa na kuoa si kwamba Mungu alisema na sisi. Tulijikuta tu mara mbwi umedumbukia, vipi, kumekucha, haya tuendelee. Halo. Sasa katika hiyo tuendelee, mtu mwingine akianza kuonyesha mapembe, wewe kwa sababu unajua una roho ya Mungu ndani na ni jasiri, sema hapana, unanipenda na mimi nakupenda, tufuate njia iliyo salama mbele za Bwana. Kuna mtu anapiga vigelegele akimaanisha hapa. Kuna mtu anapiga vigelegele akimaanisha hapa. Ya. Kwa Yesu la mwanangu. Yaani mimi nilichelewa. Hata singesuka, kwa nimesuka, yani nilikuwa si kwa nini nilisuka hata sielewi. Mbona nilichelewa sana? Mbona kwa Yesu la hivi jamani? Mbona kwa Yesu la hivi jamani? Haleluya. Jamani, utamu wa Yesu jamani. Sasa ndo naanza kumuelewa Rose Muhando. Haleluya. Yesu asifiwe. Namba 2, unawezaje kutunza muujiza wako? Namba 2, ongeza bidii katika kumshukuru Mungu.
Amina.
Ongeza bidii katika kumshukuru Mungu. Kwamba umetendewa, kumbuka kumshukuru. Haleluya. Mbona kwenye viringe mnaenda? Mtaalamu akishakufanyia maduvu unarudi. Mtaalamu, kwa kweli umenibariki, nimeona. Yule mwanamume sasa ameshakuwa kama zezeta, nikimwambia kulia anaenda, kushoto anaenda. Chukua hii zawadi yangu. Mbona mnaenda? Kwa Mungu ndio imekuwa kituo cha polisi. Kuwa na utaratibu wa kumshukuru Mungu.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo kwenye kumshukuru Mungu kumegawanyika sana. Kujitoa moyo wako kwa njia ya sadaka, kwa njia ya kujenga madhabahu, kwa kushuhudia, vyote hivyo ni kumshukuru Mungu. Yesu asifiwe sana. Ndio. Mstari ule wa 50 Zaburi 50 22 23. Zaburi 50 22 23. Biblia inasema, yafahamuni hayo ninyi mnaosahau, Mungu jamani, yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Huyo ni nani amesema kwamba kuna watu wanajidai wamemsahau Mungu? Amesema kwamba angalieni hasira yangu isije ikapanda, nisije nikawararua. Kuna watu wameraruliwa hapa. Na amesema kwamba asije akapatikana mtu wa kuwaponyeni. Sasa kama wewe mchokoze tu Mungu. Leo ni kipindi na angalia status yangu miaka miwili iliyopita. Kuna kitu niliposti cha hatari sana, hapo nilikuwa sijui. Leo sakati nimekaa hapa kuangalia bwana, nikakuta niliposti, nikasema nilikuwa nimeandika. Kuna wale wanaotumia Facebook, kuna ile history si 2 years ago sina nini, niliposti. Sasa miaka miwili iliyopita ni mwaka gani? 2022? Vyovyote vile, lakini wewe jua miaka miwili. Nilikuwa nimeandika kwamba wewe endelea kunengeneka tu. Injili inahubiriwa, alafu unajishebedua, unatafuta kifo. Nikacheka sana. Yesu asifiwe sana. Na leo nimeandika status sasa pasipo kujua, nikasema kwamba ukikaa na tatizo lako ujue kwamba unatafuta kifo. Nikaandika, nikaweka Yohana, nikaweka mstari pale. Sasa unaona kama ni Mungu bado hajabadilika, aliyekuwa pamoja nami mwaka huu yuko pamoja na mimi wakati huu tena. Si kama unanielewa pendo. Lazima uwe ni mtu mwenye mafunuo, usikae tu kidhembedhembe. Kwa Mungu hapa amechachamaa kabisa, anasema yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Mstari wa 23 anasema atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wangu. Si unaelewa? Kwa maana kwamba asiyetoa dhabihu za kumshukuru hamtukuzi Mungu, lakini wewe unayetoa dhabihu za kumshukuru ndiye unayemtukuza Mungu. Jamani, sio mimi, tusitoke hapo ukaanza kuniokotea mawe. Yaani ukitaka kunipiga na kitofu, huo mkono wako una paralyze. Na imekuwa, sema amina. Umeshasema, kwa hiyo imekuwa. Sasa test mitambo. Yesu asifiwe. Yoyote anayekuwazia mabaya kwenye maisha yako yakatokee kwake mara saba. Yaani ngoja nikwambie, hata kama ni mama yako. Mbona amina zinapungua? Nimesema hivi, yoyote anayekuwazia msiba akafe yeye katika jina la Yesu. Yaani jamani, ombeni mnisamehe, kati ya watu ambao wana roho mbaya kwa shetani, mimi nipo. Yaani hakuna kitu ambacho sikipendi kama shetani, kwa sababu kashanitesa sana. Shetani mimi kashasababisha mimi nakunywa pombe. Yaani mimi wakunywa pombe mimi. Alafu sasa nilipokuwa nakunywa pombe sioni eti aibu. Naweza nikaongea. Halo, kama vipi? Yaani kama bwege. Yesu asifiwe sana. Leo nimelewa pombe ya neno la Bwana katika jina la Yesu. Ndio, malipo ni hapa hapa duniani. Ulinitesa nikiwa duniani na mimi nakutesa nikiwa duniani. Ndio maana leo mtu mwenye mapepo yani lazima achomolewe katika jina la Yesu. Yaani ugonjwa wako lazima upone katika jina la Yesu. Haleluya. Kutunza muujiza wako kwa staili ya kumshukuru Mungu. Ongeza bidii. Ongeza bidii, bado hujamshukuru Mungu. Yaani mtu unatembea unaona ni kawaida sana. Umejifungua, umekuja pale unaona ni kawaida yani. Namshukuru tu Mungu. Nilikuwa sizai, sasa nimezaa. Imeisha hiyo. Hapana. Lazima uandae. Na muwe na yani ngoja nikwambie, kwa mfano nyie, wewe na familia yako, tenga uwe na mwaka hadi mwaka kumshukuru Mungu. Unaweza ukapanga miezi 6 mpaka miezi 6 kwamba unamshukuru Mungu mwezi wa 6 kwa kukuwezesha Mungu kumaliza nusu mwaka salama. And then kuanzia mwezi wa 7 mpaka wa 12 unamshukuru Mungu kwa sababu umemaliza mwaka. Yani popote pale, kwa maana kwamba shetani, jana niliwaambia kwamba msimpe nafasi nini?
Yaani muda wote unakuwa uko anointed na Mungu. Muda wote you are compact with God. Kwa maana kwamba shetani atakapojaribu kupenyeza njia yake hakupati.
Kabisa.
Lakini ukiona shetani anapenya, kwa maana kwamba kuna mlango ambao umeuacha wazi. Kuna mtu ananielewa hapa? Shetani hawezi kuingia kwa mtu bila mlango. Kuna sehemu unaruhusu, usiruhusu katika jina la Yesu. Yaani akija kushoto anakutana na Mungu, akija kulia anakutana na Mungu, akija mchana anakutana na Mungu. All over the time you are covered by the blood of Jesus. Sina naongea na watu hapa. Ofisini kwako unaenda, kabla sijakaa kwenye kiti, najua kuna watu wanawachukia ofisini, najua. Mimi najua. Yaani hawataki kabisa uendelee. Unakimwagia damu ya Yesu. Wao utashangaa tu, wanashangaa kwa huyu jamaa mbona hafi? Huyu si nilienda kwa Kumanzira mbona hafi? Nashangaa na kufa yeye. Maana achimbaye shimo kwa ajili yako atadumbukia wewe mwenyewe. Ndio, vile simple.
Amina.
Jamani, kwa Mungu aminini ni raha. Mimi kama Mungu asingekuwa analipa, mimi nisingekuwa nafanya hii kazi. Nawaambieni ukweli, amini. Si unanielewa? Sasa kama mimi ni full package. Haleluya. Mungu amenisomesha. Sasa nikisema hivi watu wanasema mchungaji analinga. Sasa si ni kweli nimesoma, kwani uongo sasa? Sasa ni uongo. Nimesoma. Nimeoa na mwanamke mzuri bara. Nikuonyeshe.
Kabisa.
Na watoto wazuri. Nina upako wa Mungu. Nimeajiriwa kwenye shirika kubwa Tanzania. Si unaelewa? Sasa hivi ningemtumikia Mungu kwa kazi gani? Ni kwa sababu analipa.
Kabisa.
Mungu ananisaidia. Mungu ananifanya niishi. Mungu ananisaidia na mimi kusaidia wengine.
Amina.
That's how it is. Hatupo kwa ajili ya kutafuta sana. Una hela gani ya kunipa sasa? Hii 50,000 ambayo unaisema njia nzima unakuwa unaongea kama chizi. Nimempa mchungaji hela 50. Yaani hata mtu akikuamsha, nimempa mchungaji 50,000. Jamani, sijakuuliza hivyo. Mimi nakwambia walokole sasa hivi. Ni hatari. Mama Neema, nimempa mchungaji 50,000. Nimetoa mchango. Mimi Hello. Nakwambia ukweli. Bado. Bado nakwambia ni ukweli. Sisi watumishi tunapitia mambo magumu. Tunapitia mambo magumu. Elewa. Sema tu huyu asemaji ni mpole. Mimi sio mpole ndugu yangu. Mimi sio mpole. Mimi tunalaluana. Hii Yesu asifiwe sana. Yaani tunapitia mambo magumu. Elewa hivyo. Kweli mtumishi wa Mungu ambaye anakuombea unabarikiwa. Nilikuwa namwambia mtumishi, na mimi nataka nikuombee wewe, nakuombea ndani ya miaka miwili uwe na gari.
Kabisa.
Yaani hata KST.
Kabisa.
Hata KST. Hivi kweli
Mm.
kama mimi baba na gari, na we mtoto utakuwa na gari. Nilikuwa nawaza hapa nakuja Dar es Salaam. Dar es Salaam naijua nje ndani. Nikasema gari nitapata wapi mimi? Nikaangalia hizi foleni kwenye ulimwengu, nikasema Yesu, sasa hapa nipange tu Gongo la Mboto. Ndio maana nimepanga hapa karibu, lakini singefikia hapa. Sasa nikapiga hesabu gari yangu sasa nikipiga pale nikurudi, kwenda mpaka nirudi, mafuta bei sana. Mpaka niende nirudi karibia 600,000 ingekata pale. Yesu asifiwe sana. Kii sasa hapa vipi? Ndio hivyo, kijamani ingekuwa ni jamani asikwambie mtu gari raha. Nakwambia hivi, gari raha. Utasema sio raha kwa sababu hauna. Gari nya nyumba bora gari. Mtaki. Sina raha kwenye gari. Yesu makofi. Na raha kwenye gari.
Nakwambia hivi, mimi ile nyumba yangu bado sijaimalizia. Wewe ulifika kwenye kiwanja changu hivi. Lakini sio ninayo, muulize una magari mangapi? Sio na nimeweka kwenye nyumba ya Bwana maspika kama takataka. Kwa hiyo nyumba kwanza gari inirahisishie huduma.
Amina.
Leo mama Kinyonyo yuko huko anataka niende kumuombea. Boda boda na boda boda sipanda. Yaani zinanikera. Nilimwambia huyu kasema boda boda sizipendi. Yaani boda boda. Si petroli imewavuruga maskini wa Mungu. Mtumishi akaniambia lakini Dar es Salaam boda boda hazikwepeki. Nikajikuta napanda, lakini yani basi, yani sipendi. Lakini kwenye gari kidogo yani umekaa unashangaa unaenda. Ni raha mbaya huna na usinichukie, si hauna kweli, lakini Mungu akutendee within 2 years. Siku kuna magari mpaka ya milioni 2 yapo. Wewe mwenyewe yapo. Ni tujichange mwanangu. Leo wewe kwambie. Sema za muda hautoshi. Ni mahesabu tu, ni mahesabu tu. Kwani hapa hivi si mko karibia 50 na zaidi? Mnashindwa kufanya donate kwamba mwaka au mwezi unaopita au tumchangie kila mtu laki laki moja. Laki moja mara tano mara 50,000 mara 50 ni ngapi? Sasa hapo mchungaji nilikimbia hesabu. Laki moja mara 50 ni ngapi? Na hapa hesabu milioni 5 hujapata gari. Hamjamaliza kwa mtu mmoja. Mchungaji, kumbe ni rahisi hivyo. Ulizani ni ngumu hivyo? Mahesabu tu kawaida. Tatizo ni umoja na kuwa na nia. Sababu na kigagula ambayo unaweza ukamchangia hapo akakimbia moja kwa moja. Anza kwanza kwa watu wanaojielewa. Nawaambieni ukweli, it's possible. Watu wanafanya hivyo kwa sababu familia ni kanisa. Unaweza mkabebana, ni kweli milioni 5 unaweza usiipate kwa pamoja. Lakini when you are serious, unaweza kusema sasa tutoe 50,000 kila mtu mmoja kwa mwezi. Kwamba 50 mara laki tano, 50,000 mara 50 ni 250,000. Mwingine tena laki mbili, milioni 5 unapata gari. Unapata gari. Hamjamaliza kwa mtu mmoja. Si unanielewa? Ili yule ambaye ni wa mwisho hata hama ili kanisa mpaka asubiri. Maana hata kubali kuacha. Kwa hiyo pia ni moja wapo ya kupata muumini halisi. Mpe Yesu makofi. Chukua hiyo, mkae kama familia, mkae kwa upendo. Hata kujengeana nyumba, mnafanya hivyo. Biblia inasema kanisa la kwanza lilikuwa linafanya hivyo. Someni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Kwamba watu walikuwa wanauza vitu vyao, wanagawana sawa. Biblia inasema kwamba hakukuwa na mtu hata mmoja alikuwa na shida. Lakini leo ubinafsi, aliye nacho anacho, asiyekuwa nacho hana. Kwa unakuta tu wengine wanavimbisha matumbo, wengine wana minyoo, yani ndio unakuta yani sasa mtu anaenda mbele nadhani anarudi nyuma. Selfishness. Upone katika jina la Yesu. Inawezekana. Mimi nawaambia it's possible. Na utaona kabisa kwa muda mfupi watu mnaanza kubadilisha maisha. Hata katika biashara kuna watu wengine akili zao ni mtaji wa milioni 1 tu. Milioni 1 tu. Only 1 million ambao mnaweza mkakaa, maana tumsaidie mama fulani kwa ajili ya kitu fulani. Lakini akishakuwa ni muumini ambaye anatoa, sifa ya kwanza ya muumini ni kutoa fungu la 10. Ili rekodi zake zisome vizuri. Yesu asifiwe sana. Yes. Mimi nawadhibiti wale watoto ni hatari. Hapa ninapozungumza tayari mifuko 20 iko pale kanisani. Unaelewa? Hapa Debreni. Kwa sababu ngoja na usijione kwamba uwezi. Mchungaji kiongozi ni mhasibu mkuu. Ukisoma kwenye zile principles za utumishi wa Mungu, wa kwanza kiongozi ndio manager wa kwanza wa kanisa. Kwa sababu ndio anakuangalia. Tuko sawa sawa? Kwa wapendwa, mimi huwa nasema kwamba tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae kwa pamoja na kwa umoja.
Amen.
Umoja ndio huo kwamba tatizo la mwingine unalibeba wewe.
Si unanielewa? Upendo. Mimi kanisa lenye upendo sitaki kabisa. Mimi nakwambia sitaki la nini? Najua kwa sababu kanisa ambalo halina upendo haliendi mbinguni. Linaenda kufanya nini?
Kabisa. Amen.
Kwa sababu Mungu ni pendo.
Kabisa.
Wewe angalia leo watumishi wa Mungu nakuta wanavimbisha matumbo, lakini kama muumini kamekonda kama konokono. Kako. Yaani ukiangalia huyu sasa mbele yake ni wapi? Yaani unashindwa kumwelewa ni wapi? Natafuta mbele yake ni wapi? Tofauti. Naongea kwa uchungu wa pendo. Dar es Salaam mimi naijua, nimeishi karibia miaka 30 hapa. Naijua ilivyo nje ndani. Bila kusapotiana mwezi kutoboa. Kwa tunamuomba Mungu, tunamweka Mungu moyoni, akili tunazo lakini pesa pia tunazo. Tumtumikie Mungu kwa uhuru. Inawezekana. Lakini pia utakapokuwa umeaminiwa wewe, uwe mwaminifu. Ukiaminiwa aminika. Kuna watu wengine kama yani si wakoje yani. Mtu unaweza ukaamba huyu njoo akaondoka na hela za watu. Ukiondoka unakufa. Yaani mmoja wapo watu ambao wana upako wa kuua ni mimi. Jana nilimwambia kwamba ukienda kwa mganga unafanya nini? Na mimi nasema tena, ukiamini umepewa pesa za kanisa ukala unakufa. Wala usiende kwa mganga ukatafuta mchawi, ni mimi. Yaani njoo kabisa wewe ndio tayari tuone kama utafufuka. Wale ndio wasema mkiniua na mimi nakuua. Wewe ushakufa na niuaje tena? Ushakufa ndio nitolee na hesabu inafutika. Kama kulikuwa na viti vitatu tunatoa kimoja vinabaki viwili, maana haupo, hamna mkaaji. Wapendwa, inawezekana. Yaani inawezekana kabisa. Mkipata watu wanaomaanisha, yaani haina haja kuwa na watu wengi, manoizi, watu 10 tu kanisani wenye kumaanisha kwamba tumepanga leo ni maombi, ni maombi. Leo tumepanga tuende kwa Mama Neema, tunaenda. Mtaona milango yenu inaanza kufunguka. Kwa nini? Kwa sababu tunasoma neno linasema hivi, kitabu cha Mathayo 18:18. Nasema hivi. Nasema kwamba watu wawili watakapokuwa wamepatana kwa neno lolote,
Kweli.
anything, haleluya, waombe lolote litakalo nami watatendewa.
Amen.
Shida ni ubinafsi, kujiona keki wakati ni chapati tu. Hivi andazi na chapati bora nini? Wataalamu wa msosi utawajua tu. Kitabu kile cha Warumi 1:21 kinasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Swali, je, unatamani Mungu akuite mjinga?
Hapana.
Basi mshukuru Mungu ili utunze muujiza wako.
Amina.
Ninawaambieni jamani, kila kitu kwa Mungu kinawezekana. Hata uwe na nini, inawezekana.
Amen.
Shida ni wewe na Mungu ukoje? Ukoje? Yaani mtu ni baili, yaani ni baili kwa mke wake, ni baili kwa mume wake, ni baili kwa watoto wake, na ni baili mpaka kwa Mungu. Yaani ni baili mpaka yeye mwenyewe. Yuje yuko na mtu ana pesa, lakini ukimwangalia ndara zinaniambia niache, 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 niache. Zinachungulia tu. Ndara imeisha, ameishona shona viraka, lakini akaunti ana hela. Sasa maisha mateso.
Mateso hayo.
Haya maisha, Mungu amesema kwamba ni karama ya Mungu kila mtu aishi kwa furaha. Haleluya. Ufurahi maisha, furahini. Furahini katika Bwana. Yaani furahini, mmeenda kwa dada fulani mnafurahi, mnakutana katika familia. Na kanisa litajaa na kuongezeka kwa ajili ya upendo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu jamaa nampenda sana kwa sababu maono alionayo na mimi naye. Nimeanza huduma mbele yake lakini naona kama ananinyonya upako. Sasa naiba. Kwa sababu pia hapa napozungumza tayari nina eneo la hospitali linaitwa Dreamers Dispensary. Haleluya.
Lakini pia kuna shule kwa ajili ya watoto wetu. Yaani hatutaki kusumbuka. Yaani tunaongeza waumini, tunafyatua vitoto vinasoma pale. Kuna shida. Ni ubinafsi tu. Yaani ni ubinafsi, roho mbaya, yaani kuna ule umimi. Hakuna kanisa kama hilo.
Amina.
Mimi nawaambieni ukweli, usije ukatishwa na wingi wa watu kwenye makanisa. Wataenda motoni wote.
Amina.
Hakuna kanisa ambayo Mungu anaweza kuruhusu watu wakaenda mbinguni kama hakuna upendo.
Kabisa.
Maana Mungu ni pendo. The first thing, Mungu alisema kwamba kwenye amri zile 10 alichambua kaziweka zikawa hizi. Haleluya. Ya kwanza akasema kwamba mpende Mungu wako kwa moyo wako, kwa nguvu zako, akili zako. Haleluya. Alafu ya pili akasema mpende jirani yako kama nafsi Akawa amemaliza.
Yako.
Kwa if you don't have love for others, hiyo mbingu utaisikia tu kwenye magazeti, mbingu hiyo inapita hiyo ndio. Na niwaambie kwamba watu wengi wataenda motoni. Wengine wanasema mchungaji unasemaje? Umesahau maandiko yanavyosema njia inayoenda kwenye moto ni nyingi, ni kubwa, ni pana. Kwa hiyo ninachokisema ni sahihi. Kwa hiyo nyinyi mnavyojiona hapa wachache ndio mliochaguliwa kwenda kuiona mbingu aliye hai, mbingu ya Bwana. Oh, mimi kuna manyingine ni mapumbavu eti asije kanisani kwa sababu tuko wachache. Wewe ndio unaona wachache. Tuko sawa sawa?
Amen.
Namba 3, nini ambacho unatakiwa ukifanye ili kutunza muujiza wako? Mtolee Mungu kwa uaminifu. Hapo sasa. Mtolee Mungu kwa uaminifu. Hapo sasa. Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nitasoma. Kwani enda haraka haraka, muda umeniacha. Ikawa baada ya mambo hayo alimjaribu Ibrahimu akamwambia, e Ibrahim, nawe akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtolee sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Unapewa mtoto mmoja, lakini huyo huyo mtoto Mungu anamtaka. Unapewa kazi, unalipwa milioni, hiyo hiyo milioni Mungu anakusemesha, nenda kanunue kiwanja kwa ajili ya kanisa. Unaanza kushtuka, hivi huyu ni Mungu kweli amesema? Hivi Mungu anaweza akasema kweli kile alichonacho na kihitaji chote? Najua hata humu kuna Mungu anasema na nyinyi, lakini huwa mnabadilisha ukweli kuwa uongo. Na Mungu amesema ole wenu mnaobadilisha uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa uongo. Mnageuza mchana kuwa usiku na usiku kuwa mchana. Mshageuka sasa waombaji. Ole wenu. Mungu anasema na watu hapa kwamba nunua viti kanisani, lakini unajikausha. Uso Mungu wangu, huyu ni shetani kabisa. Pepo shindwa, shindwa pepo, pepo shindwa, shindwa. Mungu hawezi kukunyang'anya vitu vyote. Wewe ndio umesema. Kwani yeye alipokuwa Isaka na Ibrahimu salimpa mtoto mmoja, na Mungu alimhitaji huyo mtoto? Yeye alikuwa ajui. Saa zingine Mungu anakujaribu tu aone moyo wako ukoje. Lakini limekuwa libaili. Mungu amesema mimi kweli 500 nikaitoe, naenda kununua kijora, nawekeza nikapate kijora mimi. Maana kuna shughuli kule Chanika. Shauri yako. Hayo sio maisha ya wokovu. Sio maisha ya wokovu.
Amen.
Kuacha kutoa fungu la kumi unaenda saluni ni ujinga kama mjinga mwingine. Hata kama usiposema ndo sindano hizo. Sasa mimi sipokufundisha kweli si nitaonekana mtu wa ajabu. Mungu akija anasema kwamba simama mbele za watu, kemea ili wale watu wengine waogope. Tuko sawa sawa?
Amen.
Mstari wa 15. Yaani umechoka tu kwa kukaa. Je, mimi ambaye nahubiri na kuchambua neno? Ndio uone sasa ulivyo waovyo. Yaani wewe kukaliza tu. Nimechoka.
Mimi ambaye nasoma Biblia, natafakari na nafundisha, niweje? Sema pepo toka. Sema mimi ni mjinga kweli kweli. Yesu asifiwe sana. Mstari wa 15 anasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwana wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Amen.
Kumbe saa zingine Mungu anataka tu utii sauti.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Naomba niwape mfano. Kuna mama mmoja na baba mmoja walioana. Wakawa wanafanya biashara nzuri sana. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakauza wakapata milioni 500. Milioni 500, milioni 500. Fungu la 10 la milioni 500 ni shilingi ngapi? Ni milioni 500 tena.
50.
Milioni 50, si ndio? Yule mama ni mchana akasema, "Yeru, maana kama ni hela nyingi wewe. Maana hizi hela tunaenda kumpa nani? Tunaenda kumpa mchungaji. Anaenda kununua gari. Anaenda kununua gari. Hem, tusubiri kwanza." Mume wake akamwambia, jamani, tutoe hizi. Sasa wakaekeza zile hela wakabakiza kweli milioni 50 kwa ajili ya kumtolea Bwana. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Zingine wakaekeza nini sawa. Sasa Ijumaa imefika, anapigiwa simu kwamba tuna ugeni, mama mkwe na baba mkwe na nani na watoto wote tunakuja hapo kwako, tutakaa muda wa miezi miwili. Nisikilize kwa makini. Wanatoka kijijini wanakuja. Sema Yesu, tuna ugeni. Kweli wakafika siku hiyo Jumamosi. Na Jumapili inatakiwa waende wapi?
Kanisani.
Haleluya. Akaenda pale sasa kupiga hesabu, akapiga. Unajua kuna familia fulani zimeendelea zinapigaga hesabu mpaka zinajua kabisa matumizi ya mwezi ni shilingi ngapi. Kwamba wanajua kwamba kwa mwezi tunatumia milioni 3, kwa mwezi tunafanya hivi na nini na nini hivyo. Kwa kupiga hesabu mpaka na ile pocket ya kuwarudisha, ngome ikawa imegota kama milioni 48 mpaka kuwarudisha. Kwa hiyo kamebaki shilingi ngapi? Milioni 2. Yesu asifiwe.
Amen.
Milioni 2 sasa pale ndo akasema, hata hivyo Mungu anajua kwamba tuna wageni. Si anajua. Mungu wetu ni mwaminifu. Yesu kiziwi, yeye anajua kwamba tuna wageni.
Wageni.
Kanisani wakaenda pale. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ametutendea kwa kweli. Amina. Mahali hapa Mungu yupo. Amina. Mimi na mume wangu tumepata viwanda na leo tumemtolea fungu la 10. Katoa milioni 2. Mungu anavumilia. Walivyorudi kiwanda kikaanza kuchanganya. Ndani ya mwezi huu ikatokea bonge moja la shoti, kiwanda chote kikaungua. Yesu asifiwe sana. Kwenye ndoto akaota, akasikia sauti anasema kwamba na Mungu naye anajua. Jinsi alivyosema. Hata Mungu naye anafanya nini?
Anajua.
Kwa Mungu anajua kwamba ulitumia hela yake na ni kweli amekujibu. Yesu asifiwe sana. Sasa kustruggle from zero mpaka upate milioni 500. Utatafuta mchawi, kumbe mchawi ni wewe mwenyewe. So most of us ndicho kinachotukukula, ndicho kinachotula sisi wanadamu. Wezi. Sio kuna mtu amependeza hapa anakuja, ni mwizi kabisa, tena kibaka. Naomba mnisamehe, pengine nakugusa wewe. Ogopa sana kumwibia Mungu. Hakuna kumwambia kwamba Mungu naye Mungu anajua. Ni kweli anajua wewe ni mwizi. Sasa mwizi ukiiba hapa, ukienda kwa mfano nikienda nikiiba hiyo pikipiki, sinaweza kwenye wananchi wenye hasira kali sinabidi wanipige wanichome hata moto. The same hata Mungu, mtu mwizi inabidi amchome moto. Yaani Chochote unachokipanda kina adhabu yake. Kwa ndio maana unaanza kustruggle, mbona biashara yangu haiendi, mbona mume wangu ni kwa sababu umeachia mlango wa uchawi, mlango wa uchoyo kwenye maisha yako. Na univumilie nikupe sindano hizi. Yesu asifiwe sana. Wangapi wanabarikiwa?
Amena.
Ubarikiwe kweli.
Amen.
Yaani nakwambia hii ni dozi kweli kweli ujue. Yaani kama kuna nifuatilia toka naanza mpaka sasa, kuna mtu anabarikiwa kweli kweli ujue.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namba 4. Bado mbili tu. Mnivumilie tu, bado mbili. Nimeleta sita. Namba 4, nini ambacho unafanya ili uweze kubarikiwa au kuhold muujiza wako? Kuwa mtu mwenye haki. Haki. Kuna watu ambao ni vijumbe huko. Wale mnaocheza mchezo. Kuna vijumbe matapeli, kuna kitu kinaitwa desi. Mnakikumbuka desi? Mama aliamua kujichanganya mla akakaliwa. Mpaka leo analia, jamani, ishakufa hiyo desi, wewe tulia. Yeye umeshaambiwa kwamba ni desi, ishakufa. Kwa hiyo unatakiwa uwe mtu mwenye haki. Kitabu cha Zaburi 45 na ule mstari wa 7 na Waebrania 10:38. Nitaanza Zaburi 45:7 inasema, umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta ya furaha kuliko wenzako. Ukiwa tu na haki, kuwa mtenda haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa tu na hiyo haki napozungumza, iwe ni kwenye familia, iwe ni kazini, iwe ni kanisani, iwe ni everywhere. Na uwe ni mtu ambaye ni righteous one. Waebrania 10:38 inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na anasema kwamba naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Amena.
Endelea kutenda haki. Mungu anasema kwamba endelea kutenda mema pasipo kuzimia roho, utalipwa tu ujira wako.
Amena.
Endelea kutenda haki, endelea kuwa mwaminifu na huyo mwanaume, endelea kuwa mwaminifu na huyo mwanamke. Ipo siku tumvumilie. Usimuite mtasa, usimuite mgumba, kwa sababu Mungu ndiye anayeweza kumpa mtoto, sio Kuna watu leo wanachukia sana wake zao, wanachukia sana wame zao, ni kwa sababu hawajapata mtoto. Jamani, hana kosa huyo, pengine amefungwa na madhabahu ya kwao. Ngoja nikwambie, nataka nikupe tu formula ndogo. Ewe mama, we baba, ukiwa na changamoto ya uzazi, tunajifunza kitabu cha Mwanzo 24, wakati ambapo Rebeka alikuwa ni tasa.
Kabisa.
Sasa mtazame yule mwanaume alichokifanya. Hakuanza kumsema Rebeka, bali alipiga magoti akamwombea mke wake. Mpe Yesu makofi.
Amena.
Pray for your wife, pray for your children, pray for your husband. Muombe. Maombi yana nguvu kuliko maneno yako kusema kwa watu. Because your relative cannot help you anything, but your prayer can be heard by your God. And then Mungu atakujibu kwa vitendo.
Mm.
Shida tunamchukulia Mungu poa. Sasa inaenda kamhadisie mganga, atakukaanga. Mwambie niletee mkono wa albino. Si utampata wapi Mungu wangu? Na ukijichanganya tu, kwa sababu wewe ni mlokole unaikataa kweli. Ukienda kwenye uongo, siku ukijaribu tu kukamata albino umekamatwa. Ndio utajuta. Jamani mimi nilikuwa mlokole mzuri, ulikuwa. Ulifanya nini? Ndio maana unakuta kwamba mtu anaweza kuwa mwaminifu, mwaminifu mwimba kwaya, siku akijaribu kujichanganya na kama mwanaume pa mimba. Sasa alikuwa anaimba kwaya huyu?
Mm.
Alikuwa yani nini?
Alikuwa.
Alikuwa. Kwa tulia hapo hapo ulipo. Usisimame wala usikae. Hapo hapo.
Amen.
Tulia. Ili Mungu aje akukute ukiwa hapo hapo ulipo.
Amen.
Sasa endelea kuhangaika. Umeona bado, endelea. Litakukuta jambo.
Amen.
Hizo amena hizo si za mwenyekiti wa kijiji.
Amina.
Yaani misumari kama watu hawatanipiga leo matofali sijui. Namba 5, bado moja tu.
Kuwa shuhuda kwa wengine. Uwe shuhuda kwamba umetendewa. Waambie watu aliyenitendea ni nani? Ni Mungu. Yesu asifiwe sana. Sasa mtu unatendewa umenyamaza tu. Toa ushuhuda. Mtu unajivuta. Alafu ule ushuhuda unakuta mtu mchungaji amesimama sema mwenye ushuhuda waje washuhudie. Mtu anajifikiria. Mchungaji mpaka anaendelea kuanza matangazo mengine ndo anakuja. Huo ushuhuda sio ushuhuda huo. Mtu aliyetendewa anaamka wa kwanza, tena anakuwa na hamu kwamba mbona hicho kipindi cha kushuhudia hakifiki? Sasa mtu una ushuhuda kabisa, unajua kwamba most of us Mungu anatutendea. Kuamka hata leo ni ushuhuda tosha. Kuna dada mmoja yule kule ni wa Kigoma wewe? Alikuja hapa anasema kwa kweli Mungu hata alichonifanyia nashindwa kuelezea. Si unaelewa? Na ni kweli baraka za Mungu huwezi kuzielezea. How? Wengine unajua unaweza akatoka pale yuko vizuri, akifika hapa madhabahuni anaanza kulia. Kwa sababu gani? Anashindwa hata kuongea, analia kwa machozi ya furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshukuru Bwana. Mimi huwa nawaambia kitu kimoja. Kama huoni kwamba sababu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyokutendea, basi mshukuru Mungu hata kwa hapo ulipo.
Amen.
Even where you are, you have to thank God. Hallelujah. Kitabu kile cha Marko sura ya 5, 18 mpaka 20, Biblia inasema kwamba naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwepo na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani mwako kwa watu wa kwenu kuwahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, na watu wote wakastaajabu. Leo hapa Mungu anakutendea unaona ni kawaida, yani usemi, yani kuna wapendwa hata hawamwambii kabisa mtu kwamba karibu katika ibada. Yaani unaona kwamba wewe unataka uende mbinguni wengine hawaendi. Na you cannot go like that one. Kanisa haliwezi kujaza kwa namna hiyo. Kama kweli unataka usupport watu wengine, hebu simama juu kwanza. Naomba usimame. Tuone kama unaweza ukasinzia ukiwa umesimama. Na jinsi ulivyo mrefu ukianguka chini nitafurahi kweli ili ubongo utoke. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuna mtu ambaye anaweza akatendewa miujiza yake akanyamaza nao kimya. Hapana. Wahubirie watu. Kanisa linajengwa kwa ajili ya taarifa njema ambazo nazitoa kwa watu, ili mtu asikike, mtu aweze kuamini kwamba kweli Mungu yupo. Leo tusingekuwa tunahubiri hapo, usingekuja wewe. Na sisi tuko hapa kwa sababu tulishuhudiwa tukaaminishwa kwamba Mungu yupo. That's why you are here, because tulihubiri Injili na tukahubiriwa na tukaamini.
Amina.
Jamani, nazungumza zile kanuni za kuweza kutunza muujiza wako. Si unanielewa? Ili uweze kuwa na muujiza uliotulia, ambao hausukwi, ulionyoka, uwe ni mtu wa ushuhuda. Hubiria watu, kwa sababu katika wewe huwezi jua yule utakayemhubiria utamuokoa. Kwa maana kwamba ukimuokoa yule mtu ambaye ni mlevi, mimi nilikuwa cha pombe lakini Bwana akanisaidia, sasa hivi nimeacha pombe. Mungu ataona kwamba wewe umemvua yule mtu. Haleluya. Kwa hiyo badala ule muujiza wako kupungua, utazidi Mungu anakuongezea. Anakuongezea. Yesu asifiwe. Namba ya mwisho kabisa, kuishi maisha ya utakatifu. Hiyo ya mwisho, namba 6. Lazima uishi katika maisha ya nini? Umetendea muujiza, ulikuwa unaumwa, leo Mungu amekutendea. Keep living with the faithful life. Maisha ya utakatifu, ya utakatifu. Tuko sawa sawa? Usiishi maisha ya ajabu ajabu. Wewe sasa hivi ni mtu ambaye unaeleweka. Usirudi kwenye kutokueleweka. Kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliyopendezwa nao. Kumbe Mungu anakujua wewe ni mtakatifu. Kwani wewe uko wapi? Si uko duniani?
Amen.
Tuko sawa sawa? Kumbe Mungu anajua hapa ulongoni kuna watakatifu ambao ni wewe.
Amen.
Sasa mbona kama unamkosoa Mungu? Yaani Mungu anakuita mtakatifu, unasema mimi sio mtakatifu. Kitabu kile cha waraka wa kwanza Petro, ule mstari, sura ya kwanza mstari wa 16, unaweza ukakaa. Kaa sasa. Nimemaliza hata hivyo. Hili somo ni refu, lakini lote ni steki. Zote ni steki. Si unanielewa? Mimi najua jamani, naelewa kwa sababu na mimi pia nilikuwa ni mmoja wapo wa watu ambao nilikuwa sijui kutunza muujiza wa Mungu. Nilikuwa sijui kushukuru. Nilikuwa siwezi kujitoa. Nilikuwa siwezi kumwambia kuhusu mtu kuhusu habari za Mungu. Nilikuwa siwezi kuishi maisha ya utakatifu. Yaani leo makanisa waishasema kabisa kwamba haiwezekani mtu akaishi katika hali ya utakatifu. Ni wewe. Usitujumlishe. Si unanielewa? Yaani kama wewe unakula kila siku mlenda, sio wote. Kuna watu wengine wanakula kuku.
Kabisa.
Kwa shida zako usituletee sisi na usituaminishe, maana hatutaki. Yaani sasa hivi wewe unaweza kweli kuishi bila mchepuko? Hivi unaanzaje shoga yangu? Aka mimi ninacho mwanangu. Mimi ninacho kadogo dogo. Na wanawake wa Dar es Salaam mnavyojua Viswahili, mavichwa makubwa. Yaani imekuwa ni fashion sasa hivi. Rizika ulicho nacho. Na Mungu hawezi kujidhihirisha kwenye uchafu. Haiwezekani. Unaona, kwa ndio maana kwamba unapiga hatua 80 mbele, unarudi tena 120 nyuma. Kwa sababu gani? Hauna utakatifu, hauna. Mnisamee sana. Mimi nawapa kanuni za kwenye maisha, nagusa maisha ya mtu hapa. Ukitaka uende kumove, na hiyo sio tu kwa nyumbani, sio tu kwa walokole, hata watumishi wa Mungu sisi. Huduma itadumaa ikiwa hauna utakatifu.
Amen.
Utakatifu unatakiwa. Lazima ujue unawaza makando kando gani. Ukiona tu mwanamke umemtamani, yule muumini mpya yule. Haleluya. Haleluya, hamna kitu kama hicho. Najua kuna watumishi wanatembea na waumini.
Kabisa.
Kwani uongo? Na wajua wewe tuonane ofisini kwangu. Nina maombi maalum na wewe. Maombi gani wewe? Macho mabaya. Najua hata kama msiposema, I know that.
Kabisa.
Ukatae maombi yafanywe hadharani. Akikuita nenda na rafiki yako. Kama hataki saache, kwani mchungaji yeye peke yake?
Ndio hapo.
Mtu anabarikiwa hapa. Natoa siri zao katika jina la Yesu. Na hii video naipost na nazishare huko kwenye mitandao yangu ili wapasuke, wapasuke wafe.
Amina. Kabisa.
Na naandika kabisa Pastor Maro Mnyera na namba zangu naweka ili wafe. Na mimi wakisikia vibaya nasikia raha. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio, yani sasa hivi inabidi useme ukweli, maana Mungu anasema kwamba ijue kweli na hiyo kweli itakuweka huru.
Amina.
Wewe mwambie hata kama asipokupenda si fresh tu, yupo anayekupenda.
Amina.
Wewe unaogopa eti mchungaji anipendi, kwani asipokupenda yeye nani?
Ndio hapo.
Ndio maana tumejifunza kuhusu mambo ya haki. Ukisimama kwenye haki, Mungu atakutetea.
Amen. Amen.
Usiogope. Yusufu alisimama kwenye haki. Akasema kwamba mimi aliyeniweka hapa ni mkubwa Potifa, ninawezaje kumtenda bwana wangu dhambi kubwa namna hii?
Kweli.
Alisimama katika haki.
Kabisa.
Pamoja kwamba yule mwanamke, unajua mwanamke hawa ni wazuri, lakini kwa upande mwingine kiumbe achana nayo. Unaona mwonaje? Hebu angalia, hebu angalia. Yaani mwanamke ana akili huyu. Wewe muone tu anashona shona pale anaimba na vinyimbo vyake. Matembele yameiva. Lakini ni hatari. Mwanamke. Hakuna mwanamke rofa wewe. Wewe achana na hivyo viumbe. Mimi ndio maana mimi mpaka leo mama mchungaji sitaki anielewelewe.
Maana akinielewa akili zangu, itakuwa balaa. Na usiruhusu mke wako akuelewe. Sasa unamuogopa kwa sababu yuko hapa. Unamuogopa mke wako? Ah, huyu ameguswa. Ubarikiwe sana. Masaa mawili nimesimama hapa. Hata uguswi. Hivi nasema kumbe ndivyo mlivyo. Jamani, bora niende nyumbani. Yesu asifiwe sana. Mnataka mhubiriwe message gani? Usijiongeze tu. Hata kitimoto siri leo. Yesu. Wapendo wanawake, ndio maana Mungu akapiga hesabu ngoja nisaidie wanaume wenzangu. Unajua Mungu ni mwanaume. Ngoja usieti Mungu. Wa milele, wa milele, wa milele, ni Mungu mwanamke. Subutu hapo.
Mwanamke wa wanaume.
Pumbavu hapo.
Ni wanaume wa wanaume yule. Sio wanawake.
Haijawahi. Na ndio maana Mungu akasema kwamba hata kama ukiachika na mume wako akifa, mimi nitakuwa mume wa wajane. Hajasema kwamba mimi nitakuwa mjane mwenzako. Wewe kwa obvious maana Mungu ni nani? Hebu mpe Yesu makofi. Biblia tunaijua mwanangu. Yaani watu wanatuzidi tu uchawi. Lakini kwenye neno la Mungu hatuko nao. Waweke hapa twende hivi. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akasema ngoja niletee wanaume wenzangu. Enyi wame na watonya muishi na wanawake kwa akili. Maana kiumbe ni hatari. Muulize, ukienda mbinguni utamkuta Adamu, muulize. Alijidai, alikaza sana. Sema wewe unijui. Mimi ndo Eva. Utakula uli. Unajua Biblia haijaandika kila kitu eh? Inawezekana Adamu alikuwa na, kwa sababu mwanadamu wa kwanza kuumbwa ni Adamu. Kwa hiyo inawezekana kweli ile misingi ya Mungu ilikuwemo ndani mwake. Inawezekana hata alimsumbua akasema subiri kwanza, subiri kwanza bwana, na wewe unipendi. Unipendi? Unakula huli. Muulize Samsoni. Chezea Delila wewe. Jamani kweli. Hivi unanionaje mimi jamani Samsoni? Hivi unajua nimeacha wanaume handsome mangapi? Nimeacha mimi kule Buguruni wapo mkibao, Gongo la Mboto ndio usiseme. Lakini nimekuja kwako, si uniambie siri yako. Subiri kwanza bwana. Subiri basi nitakwambia eh. Hebu mpe Yesu tena makofi. Haya ya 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 ya. Acha kabisa. Siku na mtu amebarikiwa kama mimi hapa. Mwisho wa siku akalegea. Aya, Eva naomba basi nile. Kitendo cha kula tu umeruhusu shetani. Oh, mimi ukitaka kunikamata wewe ninyoe tu. Mwanadamu akaanza akataja mpaka namba zake za siri za ATM zote, kila kitu. Kwisha. Na wanawake ukishawaachia tu nafasi pa you finish. Samson alivyotaja mambo yake tu, mkasi uko wapi? Kong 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 kong. Akabaki kopo. Tikisa, tikisa wapi? Nguvu zote zikaisha. Wakakamata kirahisi sana. Struggling. Kwa mwisho wa siku akaanza kukurupuka, akasema wewe umeshabaki kopo. Kwa hiyo ikabidi aanze kujitetea, Mungu ninaomba mara hii tu ili niweze kujilipiza kisasi kwa maadui zangu. Hivi mnasoma Biblia?
Amina.
Biblia ni tamu nyie.
Sana.
Endelea kuangalia, nataka kulala, lala, nataka kulewa. Si leo, yaani ukitaka kulewa mpaka uniambie mimi. Kaa bwege. Yaani unataka kulewa uniambie mimi, si ulewe. Sitaki ujinga ujinga mimi. Eti nataka kulewa, lewa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama juu kwa miguu yako. Huku ukiwa umetabasamu, mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Kwa Yesu ni raha. Yesu asifiwe sana. Kwa wapendwa, nadhani niko balanced.
Kiungo unachokiona wewe kione tu hivyo hivyo, kiache. Mungu anasema kwamba unatakiwa hata ukilala na atakaye kuja kulala kifuani mwako asijue ile siri ambayo Bwana alikwambia.
Amen.
Soma kitabu cha Malaki.
Amen.
Sasa jiulize, nani anayelala kifuani mwako?
Mwanamke.
Ah, pe Yesu makofi.
Amen.
Sasa mchungaji, unajua Biblia hivi unatoka wapi haya? Some Biblia. Soma. Ila tunawapenda maana wao ni tulizo la moyo wetu.
Mm.
Ukimkuta mwanamke anayejielewa, yaani hata kama huna hela, unaona kama una hela.
Amen.
Ila ukikibatisha ukapata kibwengo.
Kweli.
Hey!
Kweli.
Baba, baba, mama, mama, mama. Ukipata kibwengo, kigagura, utanyoka.
Nakilisha na
Hapa si hamna mlango, utatamani uwepo hapa.
nakilisha na
Maana utaogopa ukipita pale utamkuta.
Ne.
Yesu atusaidie katika jina la Yesu. Kwa Yesu la sio la. Wangapi wanabarikiwa jamani? Ni upendo wa Yesu, ni upendo wa Yesu. Huo moto ulioupokea leo uubebe utembee nao.
Amina.
Si unaelewa? Usipoe, yani siku zote unatakiwa uwe moto hivyo hivyo, fire fire. Yesu asifiwe sana. Hakuna kukaa kiasara. Kaa kiasara, wewe mtu wa hasara.
Amen.
Mungu wako amekuokoa kwa damu ya thamani ambayo haifananishwi na kitu chochote. Wewe si wa kawaida. Wanakuwa wakaangalia na kuambia wewe si wa kawaida, yani uko tofauti. Amina.
Amen.
Nataka nikaombee watu. Naombea watu wote. Nataka niombee baraka. Kile mtumishi wa Mungu nataka uje hapa nikuombee. Nina upako special na wewe na mke wako. Lazima uwe na gari. Lazima uwe na gari.